Hey, saseni hapa kuna Mazda Demio. Cheki uto tu rims. Hapa kuna Mazda Demio Skyactiv. Hii ni gari ya 2013, 1300 cc. Iko na steering controls, alloy rims as you can see, new tires, good suspension, neat interior, buy and drive. Hii gari mwenyewe anasema umpatie tu 595,000 peke yake uchukue hiyo gari. Hapa hivi kuna offroader. Aka kagari ni kadudu lakini ni ka offroad. Ni kagari kamoja mambo mbaya ikifika mambo ya offroad. Kama unafikiria na kudanganya, ingia pale YouTube andika Suzuki Jimny. Andika Suzuki Jimny offroad uone. Hii inapitanga kwa mitaro, kwa ma drainage, kwa ma river, aka ni kawazimu. Kawazimu, kawazimu. So hii gari ni ya 2018, original paint, petrol engine, 650 cc turbocharged, automatic transmission, four wheel drive optional. Na hii gari mwenyewe anasema umpatie 1.385. Unaona ni kadudu na kanauzwa hivyo because aka kanajulikana for off-road. Kama wewe ni mtu wa weekend unapendanga kwenda ka off-road nini nini, ndio hiyo gari. Usikaone hivyo, si ka mchezo. Hata kamechapwa reviews na some YouTubers hapa, uangalie tu utaona. So kanaitwa Suzuki Jimny. So 1.385 unapata hiyo gari. Hapa hivi kuna Toyota Allion, one of the best vehicle nishakwambia. Hii inakuanga na brother yake anaitwa Toyota Premio. So hii ni gari ya 2012, 1800 cc VVTi engine, automatic two wheel drive. Iko na good suspension, shocks, bushes, cool radio, music system, buy and drive, ready documents. Mwenyewe anasema tu mpatie 1.395. Unaona hii inatoshana na unaona hiyo bei ni kama ile ya Suzuki Jimny bana, eh? 1.395 unapata hii gari. Na Suzuki Jimny uliambiwa ni 1.385. So zinaachania na 10K. Hey, hey. Usicheze, lakini mi si off-roader, so nikiwa na hiyo choice naweza chukua Allion. Hii sedan moja mzuri sana. Okay. Also remember na kwanga nimekuambia kama kuna gari nimeendesha more times. Unajua kila mwanaume, nishakwambia kila mwanaume kuna gari yenye umeendesha sana kuliko zingine, ama aje? Kuna tu gari moja inakuanga umeendesha sana than any other vehicles. So mimi personally as Nelly Mchoraji, gari nimeendesha sana duniani ni Toyota Allion, this one. Na each and every time nimeendesha a Toyota Allion haijai ni disappoint, haijai kwama, haijai sijui overheat, haijai nothing. Ni hizi ni zile gari zenye zinafanyanga Toyota ipendwe, tried and tested. Hapa kuna matatu hapa hivi, kuna mat. Hii nilikuambia unanunua unaweka kwa barabara, unapata kakiru. Hii ni Toyota H7L, ni gari ya 2007. Unaona iko na viti already, ndio hiyo 2007 private unit. Kwanza hii ni private unit, haijaifanya matatu. Hii haijaifanya matatu. Oh, picha zimeishia hapo. So hii ni private unit, buy and drive. Hii gari unaipata na 850K peke yake. Hebu imagine 850K only unapata hii 7L. Okay. Ni 2KD diesel engine, automatic, accident free, privately unit, buy and drive. Iko Nairobi. So if interested, contact me, nipatie, nikute hapo kwa my WhatsApp. Call, text or WhatsApp. Ukinikosa kwa call, just WhatsApp utanipata 0729532980, 0729532980. Unipate hapo hivi, mi unibaie kasoda. Ukishanibaia kasoda, mi nakupea namba ya any seller, unachukua gari unataka. Unaenda una meet na seller, unaangalia gari nini nini, bas. So mi ni kama mi si broker, lakini mi nakufanyia kazi ya broker at no commission. Sikuulizi ulipe commission, kama kawa mshajua. So hivyo ndio kunaenda guys. Hapa kuna hii Toyota Hilux Millennium. Toyota Hilux Millennium, hii ni local unit, diesel manual, two wheel drive, unaipata tu na 1.05 million. Hii ni gari, let me tell you, unaweza nunua hii gari uweke pale hapo mtaa kwenyu, ikuwe ni ask for transport. Unaona, kama unataka, kuna hardware wanataka kubeba vitu wapeleke place fulani, unachukuliwa unawapelekea, unapata kitu. Kuna mtu anahama, hii pia inahamisha, unahamisha mtu. Kuna mtu anahitaji kubeba nini, hivyo hivyo tu. So aka unakaeka pale mtaani ask for transport. So 1.05 million peke yake unapata hiyo gari.
Okay. Hapa kuna BMW baba mama watoto X5, gari ya 2011 petrol, unaipata na 1.39 million. Hii ni clean and well maintained. Hapa kuna Toyota Passo. Hapa kuna Toyota Passo, gari ya 2012, 480K. Hii gari unaipata na 480K. Iko Nairobi. Hapa kuna Toyota Passo ingine KCR, hii nayo unaipata pia na 480 na pia iko Nairobi. So you can always choose, unajua uko na option. Hapa kuna Toyota Fielder, gari ya 2009, original paint, accident free, 1500 cc, mwenyewe anasema umpatie 870K peke yake. Hii ni gani? Okay, let me skip that. Kuna Toyota Fielder ingine hapa KBV 1500 cc, unaipata na 850K. And then kuna hii Toyota Fielder case, eh? This is not a Toyota. Wait. This is a Toyota Wish one. Where is the mbona imeandikwa Fielder? This is a Wish. Okay, let me skip that. Kuna Wish hapo but naona imeandikwa Fielder, so that is a confusion. Hapa kuna Toyota Townace. Hapa kuna Toyota Townace Nguruwe 2007, lady owned, unaipata na 299K peke yake. Hebu imagine. Eh? Then hizi gari zimeanza spendi zikianza kufanya hivi guys, time zimeanza kumisbehave. What is this now? Oh, okay. So kuna hii Toyota Passo. Let me show you this Passo yenye nimeruka. Kuna hii Toyota Passo KCZ. Hii ni gari ya 2013 na mwenyewe anasema umpatie only 360K peke yake. 360K only peke yake upate hiyo gari. 360K only upate hiyo gari. Okay. Then hii Nissan Note ni gani? Kuna hii Nissan Note, kuna hii Nissan Note KCN, hii pia unaipata na 380K. Hii ni zile generation za before. Then kuna ni nini? Kuna hii Toyota Vitz 1300 cc, original paint, very clean, two wheel drive, iko Pangani na unaipata na 1.15 million. 1.1. Then kuna hii Fielder KBP. Kuna hii Fielder KBP. Do we have other pictures? Yeah, ndio hii. Ndio hiyo Fielder KBP. Hii ni gari ya 2006, alloy rims, everything Japanese, 2006 model, 1800 cc, unaipata na 570K. Hii gari unauziwa na 570K. Okay. Then kuna, come on man. Kuna ka Suzuki Alto hapa hivi. Kuna ka Suzuki Alto hapa KDG, aka unauziwa tu 260 peke yake. Kama we ni hustler uko pale mtaa, unataka kagari katakumuvizisha from place 1 to place 2. From point A to point B. Kagari hakana story mingi. Sasa unaona mafuta imepandishwa. Mliona mafuta imepandishwa? Mafuta ilikuwa imepandishwa, ilikuwa imeenda sijui to 200 and what. Alafu tena usiku aka announce ati wame reduce na 10 bob. Sasa unapandisha mafuta. Yani Kenya tuna making one step forward, two step backwards. Mafuta ilipandishwa na, was it diesel ilikuwa imepandishwa na over 40 bob. Alafu ikareduciwa na 10 bob. Sasa what is that? Like how are you helping? Yani Kenya jo. So mafuta imepanda in short. Aka akakunywa mafuta. Aka sika gari kana kunywa mafuta. Aka kata ku Peleka point A to point B, akakunywa mafuta, akana story mingi. So hii gari unaipata na 260K peke yake na iko Kiambu Road. 260 unapataka kagari. So hizi picha ni venye zimemix vibaya, sipendangi hivi. Sasa guys, hizi gari saa zingine zina mix vibaya. Hapa kuna Nissan Dualis, hapa kuna Nissan Dualis, gari ya 2012, automatic petrol engine, 2000 cc four wheel drive. Hii gari unaipata na 1.08 million. 1.08 million. Then kuna hii 7 seater iko na sunroof, diesel, 1.25, 1.25 unapata hii gari. Hii ni zile Prado za kitambo, Land Cruiser, 1.25 peke yake unapata Prado. Then kuna hii Toyota Sienta, hii ni new shape, 1500 cc, gari ya 2016, 7 seater unaipata na 1.28 million. Kuna hii Mitsubishi L200, hii pia nimekuambia hii unaweza weka pia kwa Ask for Transport. Ni local, ni gari ya 2003, privately used, fitted with good tires. 2000 cc petrol engine unaipata na 670K peke yake, 670K only. Okay. Then hapa kuna hii Honda 1500 cc unaipata na 380K peke yake, 380K only. Hapa kuna Land Cruiser Prado J120 petrol engine 7 seater 2700 cc unaipata na 1.05 million. Hapa kuna Toyota Fielder hybrid, gari ya 2014, 1500 cc two wheel drive unaipata na 1.19 million. Hii nyumba lengana nayo. Tukuje kwa Lexus RX 270 2013 version. Hii ni unit ya 2013, 2670 cc. Ni KCZ. Ni fully loaded, unaipata na 2.55 million. Hii gari nilikuwa nimekuonyesha before, Volvo XC90. XC90 T6, gari ya 2020, 7.45 million. Aha, hapa kuna Nissan Sylphy, gari ya 2014, 1500 cc. Hii gari unaipata na 840K peke yake, iko na original paint na ni well maintained. Tukifika hapa tunapatana na Honda Fit. Mnakumbuka venye mi usifu Honda Fit, si mnajuanga tu. Gari mi kuambia for 1300 cc this is the best vehicle you can buy. Imeshinda Toyota Vitz, imeshinda Mazda Demio, imeshinda Nissan Note, imeshinda Mitsubishi Mirage, imeshinda Suzuki Swift. So hii gari ni Honda Fit non hybrid, ni gari ya 2015, ni 1300 cc, mwenyewe anakuuzia na 920 peke yake. Unaona? Look at that man. Honda Fit huwa disappoint. This one is in good condition. That's why inauzwa hivyo. Unaona mileage yake hapo ni ngapi? But this one looks good, eh? 920K. 920K unapata hiyo gari. Hii gari bado mjanunua. Hii ni Toyota 110. Niliwaambia Toyota 110 ni gari poa ya kuanza nayo maisha, iko na cheap spare parts. So hii gari ni 5A, perfect engine, perfect gear and engine, original status, no accident. Hii gari unaipata na 345,000 peke yake. 345,000 only. Kuna Toyota Hilux hapa hivi, DJ6 KDL 4 wheel drive diesel high rider. Inauzwa 3.4 million peke yake. Okay. KDL 3.4 million. Ehe. Jamani, kwani hizi gari hapa hivi kuna Toyota Townace. Hii nimekuonyesha. Inauzwa 400K. Okay.
Guys, hizi gari umixa zingine, bear with me man. Ukiona nimenyamaza ni juu nashangaa mbona ziko all over the place. Hapa hivi kuna Subaru Forester, gari ya 2008 non turbo, unaipata na 750K. 750K. Hapa hivi kuna Toyota Axio ya 2016 1500 cc two wheel drive original paint, unaipata na 1.1 million. Aha. Hapa kuna Toyota Hiace 7L automatic diesel two wheel drive privately used. Hii gari unaipata na 1.5 million. Hii ni 7L. Hii ni 7L. Nishakwambia unaweza weka kwa barabara huko unapata kitu daily. Matatu business, eh? So hii unauziwa 1.5 na nishakwambia hizi bei una negotiate. Hakunanga bei fixed hapa. You negotiate all these prices, eh? Haya. Hapa kuna Toyota J150 iko na facelift ya 2020. Facelift inamaanisha unaona hii nini hapa mbele, this one, eh? Wamechange wakaweka the 2020 version. But gari yenyewe ni ya 2015, 2012. Hii ni gari ya 2012 J150 lakini iko na facelift ya 2020. Iko na sunroof, ni petrol, 5 seater, iko na 2 point, inatoka 2.8 million. Mwenyewe anasema umpatie 2.8 million uchukue hiyo gari 2.8 M. Okay. Kuna hii Nissan B180 gari ya 2016 unaipata na 1.48 million. Then kuna hii Fielder KDS, gari ya 2018 original paint very clean unaipata na 1.35 million. Then kuna hii Subaru Impreza G4 gari ya 2014 automatic 1590 cc, mileage yake ni 176,000 na unaipata na 1.05 million. Kuna hii Jaguar F Space all wheel drive 2019. Hii ni fully loaded 2000 cc turbocharged diesel engine unaipata na 6.95 million. Hii si niyo Millennium nimetoka kuonyesha 980K ama hii ni ingine? Hii ni ya 2002 980K yenye nilianza nayo nikikwambia for transport. Sijui kama ni hii. This is different. I'm not sure if that's the one. Hapa kuna Nissan Juke, mademo anaitanga Nissan Juke. Iko na pure drive, gari ya 2014 1500 cc unaipata na 1.05 million. Nissan Juke 1.05 million. Mi sipendangi hii gari, naonanga nikaa imefurafura, inakanga nikaa gari imetoka kufight, imepigana pigana, imefurafura kila mahali venye inakaa tu, inakaa tu venye inakaa. Ona hata mataa zinakaa nikaa zimefura. Cheki. Design yake unishangaza yani. So hapa kuna Nissan X-Trail T31 gari ya 1.05 million. Ni 2000 cc na ni gari ya 2010, 2010. Hii gari nilikuwa nimekuonyesha on another video. Hii pia nakumbuka nimekuonyesha on the previous video. Hii Mazda inatoka 600K, nimekuonyesha on the previous video. So let me just skip, skip, skip. Gari nimekuonyesha hakuna haja ya kurudia sana. Hapa kuna Land Cruiser Prado J150. Ni gari ya 2010, 2700 cc unaipata na 1.99 million. Kuna hii Nissan X-Trail ya 2008 2000 cc unaipata na 800K. 800K. Hii pia nilikuwa nimekuonyesha Toyota Ractis 1.13 million. Zenye nimekuonyesha naenda haraka guys. Kumbuka watu hutuma hizi gari on a daily basis. So kuna wenye urudia juu kila seller hapa anataka kuuza gari. Kuna hii Toyota Mark II pia nilikuwa nimekuonyesha 550K. Let me rush through. Zenye nimekuonyesha, there is no need to go through. Hii Nissan X-Trail ya 2010 2000 cc unaipata na 1.09 million. Hii nilikuwa nimekuonyesha kweli? Yeah, I think hii pia nilikuwa nimeonyeshana. Sasa tufike kwa zenye sijaonyeshana kama hii. Kuna Honda Vezel gari ya 2018 1500 cc hybrid, Mileage ya hii gari ni 116,000 na price yake ni 2.35 million. Kuna hii Subaru Forester, gari ya 2010, 2000 cc petrol, mileage yake ni 199,000. Mwenyewe anasema umpatie 1.3 million uchukue hiyo gari. Kuna hii Toyota Hilux Revo, local year, year of manufacture ni 2019, ni diesel, 2500 cc 2KD engine. Odometer mileage inasema 27K, original paint, privately used, extremely clean, buy and work. Mwenyewe anasema umpatie 3.1 million uchukue hiyo gari. Ndio hiyo 3.1 uchukue hiyo gari. Hapa kuna Toyota Land Cruiser J100. Hii ni 2005 unit, 5 speed automatic, 5 seater leather seats, unaipata na 3.55 million. Kuna hii Fielder siioni. Where is this Fielder? Hapa hivi kuna Suzuki Swift, gari ya 2015, 1300 cc manual. Mileage ya hii gari ni 299,000 na hii gari unaipata na 700K peke yake. Hapa kuna Toyota Prado J1, TX J120 automatic petrol engine, 3400 cc 4 wheel drive, 7 seater. Hii gari unaipata na 2.1 million. Hapa kuna Nissan Sunny B15, gari nilikwambia unaweza anza nayo maisha. Unaweza nunua hii Nissan Sunny ama ununue Toyota 110 ama Nissan ama Toyota Nissan B14 ama Toyota Carib, Toyota Carina. Hizo gari zote Toyota 100, eh? Unaweza anza nazo maisha juu zinakuanga na spare parts cheap sana. So hii gari ni ya 2003, 1500 cc, iko na mileage ya 343,000. Na mnasemanga oh, Nissan haziendi, Nissan ni bure, engine mbaya. Engine mbaya na imeenda mileage ya 343. How? Kama ingekuwa mbaya ingefika this far. So nunua gari, maintain gari, hakuna gari mbaya. Hii price yake ni 302,000. Hapa kuna Toyota Fielder Hybrid, fresh import, gari ya 2019, automatic petrol engine, 1500 cc, gari unaipata na 1850. Hapa kuna Toyota Prado TX with teardrop headlights, gari ya 2016, 2700 cc 4 wheel drive, 7 seater, unaipata na 4.2 million. Hapa kuna Nissan Caravan. Hii inakuanga poa for kama uko na shule ama unataka kufanya deliveries kwa masupaduka na nini, ama kama unataka kubeba your stuff. So hii ni automatic, gari ya 2006, diesel engine, 3000 cc two wheel drive, unaipata na 700K. Hapa hivi kuna Mazda Verisa, one of the most underrated vehicle. Hii gari badala ya kununua Mazda Demio, ebu consider Mazda Verisa. Ni 1500 cc, gari ya 2014, na hii inakuanga na seats mzuri. Unaonanga zile seats mi huteta pale nyuma za Mazda Demio nikisema ziko cramped sana, hakuna leg room. Hii iko na leg room mzuri sana. So this one goes for 890K peke yake, na unaona imemaintainiwa vizuri. Hapa kuna kadudu Suzuki Wagon R, gari ya 2014, 650 cc, unakapata na 480K peke yake. Hapa kuna Subaru Impreza GH2, gari ya 2011, automatic petrol engine, 1500 cc, mwenyewe anasema umpatie 940K uchukue hiyo gari. Hapa kuna Toyota Harrier, gari ya 2012, 2400 cc, mileage yake ni 93,000, mwenyewe anasema umpatie 1.79 million uchukue hiyo gari. Hii RAV4 nilikuwa nimekuonyesha 1.56. Haya, hapa kuna Mazda Premacy, gari ya 2010, 2000 cc, mileage yake ni 174,000 na unaipata na 694,000 peke yake. Aha. Hapa kuna Honda Fit. Hapa kuna Honda Fit. Kumbuka nishakwambia mimi usifu hii gari juu najua inakuanga the best kwa 1300 cc vehicle. Hii ni Honda Fit Hybrid kwanza. Hii ni ya 2011, 1300 cc automatic. Mileage yake ni 225,000 na hii gari inauzwa 675,000 peke yake. Hapa kuna Mitsubishi X Oh, kuna Mitsubishi EK Wagon, gari ya 2017, 650 cc kama kadudu, mileage yake ni 168,000, unaipata na 672K. Hizo ni gari hazikunywi mafuta. Hapa kuna Toyota Premio ya 2016. Hii ni ile shape mpya. 1800cc two wheel drive, 28,000 kilometers mileage na unaipata na 2.09 million. Hapa kuna Nissan Serena Hybrid, gari ni ya 2015, mileage ni 141,000 na hii gari unaipata na 728,000 peke yake. Then hapa kuna Toyota Land Cruiser Prado VX, gari ya 2011, 3000cc 1KD diesel engine 7 seater. Hii gari unaipata na 4.25 million. So kuna hii Mercedes-Benz, kuna hii Mercedes, cheki venye ni mrefu. Kuna inakaa limousine, Mercedes-Benz E250, gari ya 2013, petrol engine, iko mpaka na sunroof, very clean, unaipata na 3 million flat. So guys, hebu nikunywe maji kidogo. Nikikunywanga maji, kumbuka. Hey guys, just a quick reminder that mi hukuwa mchoraji. I'm an artist, I draw people for a living. That is my full-time job. So I wanted to just to show you some of my works hapa. If interested in any of the artworks, if you want to get drawn, ama unataka beshte yako achorwe, ama unataka mtoto wako achorwe, ama you want to surprise your colleague at work, you want to surprise your boss at work, maybe he's retiring, reach out, call, text or WhatsApp me on 0729 532980. Call, text or WhatsApp me 0729532980. Send me the picture that you want to be drawn. Hiyo picha unataka kuchorwa, kama unataka kuchorwa picha kali na one of the best artists in Nairobi, arguably the best artist in Nairobi. All my artworks zinakuja zikiwa fully framed, mounted na kufanyia delivery. If it is within Nairobi CBD ni free. If it is outside Nairobi CBD you pay a little fee depending na penye uko. My artworks are very clean, hand drawn, nachora na mkono, hakuna computer, hakuna AI, hakuna nini. So if interested, kindly reach out, call, text or WhatsApp me anytime, nikuchapie kazi poa. Art ni kitu unique sana, sio kaa picha juu imechorwa na mkono, hakuna venye mikono different zitachora same same thing. So art is unique, ukichorewa ni unique kuliko picha juu picha unaweza recreate, unaweza enda kwa studio upigwe picha exactly kama kwa hiyo studio ingine. With art is different, imefanywa na work of hand, so inakuwa ni kitu unique sana. For those who appreciate wanajua. And I don't charge much, na I only charge 3500 for one person. If there are two people it goes to 5000. That is the normal size A3 complete with frame and mounting. So reach out manze, surprise your loved one, bibi, mtoto, mama, colleague, boss, friend. Chora manze, appreciate them, wacha wafurahie kupata kazi poa. Also mi utakuwa umenisupport, utakuwa umeboost my business na nitashukuru pia sana. So thank you so much manze, tumeni picha pale WhatsApp, nishakuambia namba, tuma picha hapo WhatsApp manze, nikufanyie kazi poa sana, ushukuru, ufurahie. Hii kazi yangu utaiona for the next 10 years kwa wall yako. Thank you. Yeah, so nilikuwa nakukumbusha ujuange mi ni mchoraji, tuma picha nikuchore bana. Unajua kuchorwa ni kitu unique manze, mtu wangu, tuma picha uchorwe, tuma picha ya bibi yako, surprise bibi yako. Umekaa na bibi yako this long hujai hata mletea ka present. Tuma picha ni mchore, kuja umwambie, "Babe, look at this." Surprise your husband pia, rusha picha pale. Umeona kazi naye, I can say without fear of contradiction that I am arguably, naweka the word arguably juu maybe hauta agree na mimi, but I personally think I am the best portrait artist in Nairobi. I honestly believe that. But personally nimeweka the word arguably juu maybe we kuna artist mwenye unaona ni better. It's okay because art ni diverse, art ni unique to each artist. Kila artist anachora na style yake. Mi nachapanga na Colored mixed media, colored pencil, biro, marker, hizo mix. Kuna wengine wanachapa paintings, kuna wengine wanachapa graphite, yani pencil, kuna wengine wanachapa charcoal art. So ina depend tu kila artist na swag yake. But tuma picha at least one thing you are sure, ukituma picha yako ama ya mpenzi wako ama ya mtoi wako kumsurprise, you are sure that unapata art from one of the absolute best artists in Nairobi. If not the best, then one of the best. Okay? So tuma picha hapo bana, nikuchapie kazi yako, nikuchoree. Hata we mwenyewe jifurahishe. Picha zangu utaweka kwa wall yako, utaziona for the next 10 years, utakuwa unaona, una admire, unasema guy, ni mkono ilinichora hivi, unajua? So tuma picha, surprise your loved one pia. Surprise hata mtoi wako. Surprise hata boss wako kazini, akuongeze madaraka. Akupe promotion bana. Ukuje umwambie bosi, nimekuchora leo. Oh, utaona maboss kwanza wanapenda. Unajua most bosses wako na do. So huwezi mnunulia makolon, mashati, manini, hizo ni vitu wako nazo. So what do you do? Unamsurprise na art. Boss wako anaenda ama your colleague anaenda ku retire, surprise yeye, tuma picha. So that being said, tuingie kwa hiyo Honda Fit. Kuna fan hapa anaitwanga Mr. Ngoroi, amenyamaza of late, simsikii. So ye utaka Honda Fit, ana save anunue Honda Fit na price range yake inakuanga 450 500. Sasa ndio hiyo Honda Fit ya mkulima mdogo. Hii ni zile first generation. Hii Honda Fit ni 1300 cc, ni gari ya 2007. Iko mechanically fit, but it needs painting. Huyu mtu anasema tu ni painting tu, paint tu ndio utachapa. Na hii gari iko inatoka 330K, iko Ruiru. Iko Ruiru hii gari. So kama unataka Honda Fit zile first generation, ndio hii Honda Fit. Cheki venye inakuanga spacious ndani. 330 peke yake. That is the cheapest Honda Fit utapata kwa hii channel. So changamka, if interested kuja pale WhatsApp, niambie hii unataka ni kuconnect na seller. Hapa kuna Range Rover Sport TD V6 automatic transmission, gari ya 2011, 3000 cc diesel. Hii gari unaipata na 3.1 million. Kuna Mazda CX-5 hapa, gari ya 2014, 2200 cc, unaipata na 1.2 million hii gari. Hii gari unaipata na 1.2 million. Hii gari unaipata na 1.2 million. Nilikuwa naangalia nje guys, naona kunataka kunyesha. Think it wants to rain. Huku nje vile kunakaa, it wants to rain. Hiyo mvua wacha ikuje. Hiyo mvua wacha ikuje. So, kuna hii Suzuki Escudo, gari ya 2009, petrol, 2400 cc, price ni 830 na iko Lang'ata. Kuna hii Toyota Probox ya 2016, 1300 cc, two wheel drive, original factory paint, mint condition. Ati konti, hii ni conditioner. Price ya hii gari ni 899K. Hapa kuna Toyota Hilux. Hii ni Toyota Hilux pickup, lakini unaona ushaekewa kile kinyumba kile kale ka container ka pale nyuma. 2500 cc manual, D4D engine, super clean, well maintained. Mwenyewe anasema umpatie 2.55 million uchukue hiyo gari. Aha, hapa kuna school bus. Kama uko na shule na unataka school bus, ndio hii, very well maintained. 51 seater ni Isuzu FRR. Hii gari unaipata na 4.65, 4.65. Na kumbuka pia hii unaweza nunua uingize pale City Hopper uko unapata kitu. Okay, hapa kuna hizi Toyota Millennium zimekuwa mingi leo. Toyota Millennium pickup 999K, yani 1 million flat in short. Kuna hii Toyota Kluger, gari ya 2005, 2400 cc, 7 seater, accident free, unaipata na 800K. Kuna hii Nissan Sunny ingine B14, gari ya 1999. Hii gari ni mzee kuliko some of you guys. Hizi ndo gari nilikuwa nakwambia. Iko na mileage ya 254 kilometers.
254,000 kilometers. Na unaipata na 180K. Unaona gari ya mkulima mdogo. Hapa kuna Nissan Serena ya 2011, 2000 cc two wheel drive, unaipata na 500K. Hapa kuna Land Cruiser Prado J120 well maintained 7 seater, unaipata na 1.4 million. Kuna Subaru Forester SH5, gari ya 2011, automatic petrol engine, 2000 cc four wheel drive. Hii gari mwenyewe anasema umpatie 1.48 million uchukue hiyo gari. Kuna hii Nissan Note ya 2016, 1200 cc, unaipata na 570K peke yake. Hapa kuna Honda Fit ingine. Honda Fit leo nimezipatapata. Iko mpaka na ka spoiler, inakaa imemaintainiwa vizuri. Look at the rims, haina madents. Gari ya 2014, automatic petrol engine, 1300 cc two wheel drive, low mileage, cool music. Mwenyewe anasema umpatie 730 uchukue hiyo gari. Kuna hii Toyota Axio, gari nishakwambia ni mzuri sana. Look at those rims. Gari itakuserve ufurahie. Kumbuka hii bado inaitwanga Fielder, but Axio ni sedan, Fielder ni hatchback, but hizo zinakuanga same same vehicles. So hii ni Toyota Axio, gari ya 2016, 1500 cc non hybrid. Hii gari unaipata na 1.29 million. Gari mzuri, lakini lazima ukae rada. Kwanza sasa hivi venye wizi imejaa Nairobi, wezi wanapenda hii gari sana, so unakaa rada ukiwa nayo. Okay, kuna Nissan Teana hapa, gari ya 2008, 2500 cc, mileage yake ni 203 203,000 kilometers, price yake ni 672,000. Kuna hii Subaru Forester SG5, gari ya 2005, 2000 cc non turbo, accident free. Hii gari unaipata na 700K. Kuna hii Nissan Bluebird, gari ya 2005, 1800 cc, unaipata na 400K. Kuna hii Mitsubishi Colt 1300 cc, gari ya 2013, unakapata na 470K peke yake. Kuna hii Toyota Noah ya 2009, 2000 cc two wheel drive, 7 seater. Hii gari unaipata na 950K peke yake. Kuna hii Toyota Vitz ya 2013, 1000 cc, two wheel drive. Hii gari unaipata na 600K. Kuna hii Toyota Allion 240, gari ya 2004, 1800 cc, super clean and well maintained, unaipata na 500K, nusu milioni peke yake. Kuna Toyota Allion hapa hivi ya 2014, 1500 cc two wheel drive, unaipata na 1.35 million. Kuna Isuzu NQR, gari ya 2012, gari ya 2021, sorry, gari ni ya 2021, 4700 cc diesel engine, locally assembled, engine intact, chassis intact, accident free, unaipata na 3.5 million. Kuna Isuzu FRR, locally assembled from General Motors, gari ni ya 2020, original paint, very clean truck, fitted with valid digital speed governor and valid inspection sticker, accident free, asking price ni 4.4 million, slightly negotiable upon viewing. Ukienda kuangalia mta negotiate bei. Hapa kuna Mazda Axela, cheki venye Mazda inakuanga na design tamu. Look at that, that is beautiful. Cheki hiyo nyash. Ai, this vehicle is beautiful bwana. Cheki hiyo nyash. Hii gari ni beautiful, let's be honest. Very very beautiful manze. Iwezi compare na Fielder hapo nyuma. Yani ka design kaini katamu, let's be honest. Iko na ka sporty kinda look. Eh? So hii ni Mazda Axela hatchback, gari ya 2014, 1500 cc two wheel drive, low mileage, 117,000 kilometers. Iko na cool music, clean interior. Hii gari unaipata na 1.495 million. Imagine mi naweza nunua hii badala ya Fielder. Mi naweza nunua hii gari badala ya Fielder, to be honest. Haya, hapa kuna Suzuki Swift slightly used locally. Gari ni ya 2018, 1300 cc two wheel drive, unaipata na 1.3 1.31 million.
Honda Fit ingine ndio hiyo. Leo ma Honda Fit zimeamua aje watu wangu. Honda Fit ni kibao leo. Mungu akani bless, naweza nunulia wife haka. God, bring the money, bring the blessing. Honda Fit ya 2013, 1300cc hybrid fully loaded. Hii gari unaipata na 820K peke yake. Then kuna Toyota Voxy hapa 2000cc, gari ya 2016 unaipata na 1.55 million. Kuna Nissan Wingroad 1500cc, gari ya 2007 unaipata na 495K. Kuna Toyota Allion 1240 series, gari ni ya 2006, 1800cc unaipata na 770K. Kuna Toyota Harrier hapa hivi ya 2006 automatic 2400cc unaipata na 790K. Kuna Toyota Alphard, hii nilikuwa nimekuonyesha 2007, 2400cc unaipata na 870K. Kuna Toyota Prado J150, gari ya 2011 automatic petrol unaipata na 3.4 million. So guys, meanwhile tukiendelea hivi, just to remind you, unajua nisipowakumbusha hizi vitu huwa mnasahau. First thing manze, tuma kitu, support the channel. Unaona venye mimi najituma na kazana juu chini ni kuletea hizi magari. Tuma tu kitu support. Ukiona ka 50 bob hapo, kaso moja, kaso mbili, kaso tatu, kaso nne, kaso tano, hata thao, hata thao mbili, na uone huyu YouTuber Joe kwa amejituma, acha nimtumie ka kitu. Nashukuru sana, hiyo ndo inanipeanga bundle, inanipea wifi, na lipia wifi na post hizi video, because hizi video kupost lazima ukuwe na kakitu, si mchezo. Na lazima ukue hata wifi, lazima ulipie ile wifi yenye ni fast ndio upost. Otherwise kama ni zile za 5 Mbps utapost hii video siku ngapi ndio ifike YouTube. So support the channel, tuma kitu hapo manze. Kaso mbili, kaso tatu. Usikuwe na 50 bob uboeke useme. Kuna mtu hadi ashaituma 30 bob na mi ushukuru. Hizo ndio vitu zinani support. So tuma kitu hapo. Nashukuru tu sana. Secondly, una like na una comment. Msikuwe mnasahau ku like na ku comment. You can say anything. Hata unaweza comment tu dot moja ama koma. Kama hutaki kusema thank you Nelly for the video ama nice review ama endelea hivyo hivyo. You can say anything kwa comment section. Just support the channel. Alafu tunainuka pamoja maje. So kuna hii Nissan Note ya 2014, 1200cc unaipata na 550K. So I think let me stop there. Wacha nimalize kwa hii. I think mmeenjoy hiyo video. Leo sijakuwa na story sana. Subscribe, like, share. Si lazima ushare but unaweza like na usubscribe. Kusubscribe takes only. Nilikuwa naangalia analytics, most of you people wenye mnawatch hata mja subscribe. Just subscribe. Kusubscribe ni kuclick tu hapo ka kitu. Ping. Hivyo tu. Hata na unaweka hiyo bell icon ndio nikipost kitu unapata notification. And then pia una comment anything. Alafu pia remember, tuma kitu, support the channel jo. Ako ka 50 bob unaona si kama maana, nitumie. Ako katanisaidia kubaisha bundle ama kulipia hiyo wifi manze, niendelee kuwapostia hizi video on a daily basis. That being said, manze mbarikiwe sana hadi mshangae. Leo sikuwa na story mingi. Kwa nataka nikutengenezee hii. Nitakutengenezea pia video ingine, kuna zingine zimetumwa magari mob. Alafu inafaa niende huko yard niwarekodie. Wah. But naangalia hapa nje nikaa kunataka kunyesha. So guys, thank you so much. Mbarikiwe sana hadi mshangae. See you on the next video. Bye bye.